Ungana familia ya mchungaji Kuzenza kumshukuru Mungu. Mimi najisikia vizuri sana kuona pastor sasa na nyumba yake. Na wala ambao wanajisikia vizuri, haya makofi yaliyopigwa sasa hivi hayajaeleweka sana, makofi kidogo ya nguvu. Nakumbuka siku moja, sio kama pastor anakumbuka, tukawa tunashauriana kwa habari ya kujenga, hasa yeye. Mimi tayari nilikuwa nimeshajenga nyumba ya chumba kimoja na sebule, nikawa nimehamia pale tu. Nilijisikia vizuri kweli. Ni kama jioni nzima ya siku ile nilikuwa naizunguka ile nyumba yangu kuiangalia na shangaa ukuu wa Mungu. Sasa kwa pastor leo hapa atakesha usiku mzima na mama wanazunguka. Sasa nikaomba nitembelee, akawa amenitembelea. Si kama nakumbuka, maana tumeongea mengi sana pastor huyu. Na tayari nikawa nakumbuka nimeshamwambia mara nyingi swala la kujenga, lakini nikawa naona kama siku zinaenda, nikaona nitafute injili moja kali itakayopenya kwenye moyo wake. Sijui kama atakumbuka. Nikamwambia pastor, sisi tunatumika sasa kwenye hii FPCT. Siku wito wetu ukiisha ghafla, maumivu utakayoyapata wewe unayekaa kanisani na mimi ninayekaa kwangu, mimi nitakuwa hambu hambu. Sio kama pastor naikumbuka hiyo kauli. Mimi sitabeba mzigo kwenda popote. Yaani utumishi umeisha sasa. Jamani, utumishi unaishaga, si ndio? Unaishaga tu. Kuna askofu wetu kule utumishi uliisha, tumempeleka maeneo mengine. Nikamwambia pastor, siku hiyo ikitokea mimi nitakuwa na nafuu kwa sababu niko kwangu. Sasa ni vyema pastor tungejipanga na swala la ujenzi. Ni kama hazikupita siku nyingi nikasikia pastor ameanza kujenga, tukaja tukaomba Mungu hapa. Mimi nikasikia vizuri sana. Na ni kweli nilikuwa nawazaga, hasa nikikumbuka kuna wachungaji wengi sasa hata pale wamepita wengi, si kwamba wote walitoka wana makosa, wengine ni wito tu naisha, si ndio? Sasa ikifika hiyo uko pale kwenye mjengo ule wa kanisa ule, inakuwa kazi, na washirika nao huwa wa ajabu kweli. Wanaanza kuuliza kwamba hivi bado tuko kwenye nyumba hiyo, mchungaji wetu atafikia wapi? Yaani ni kana kwamba hujawatumikia. Jamani, si tushagaona? Tushagaona hizo tu. Sio mambo mageni. Kwa hiyo nilipoona pastor ameanza nilijisikia vizuri, nimefika hapa, tumeshauriana, tumeomba Mungu. Na leo kuona kuna hatua hii, mimi nasikia vizuri sana. Nasikia vizuri sana kwa sababu sasa yuko kwake na familia itakuwa imetulia. Anakwenda kwa kazi, anarudi nyumbani kwake. Hata mama ninajua tu hata mtembeo utabadilika kidogo. Nitakuwa natembea najiamini kwamba mimi ni mama mwenye familia. Sana mama Maduka anatembea mikono anaiweka hivi, lakini sio mnene wa kihivyo. Sababu anatokea tu kwake, ndo mkwala huo. Kwa hiyo msishangae mama 6 siku moja akabana kwenye mlango wa pale mbele kuingia. Ni furaha tu hiyo. Kwa hiyo msishangae sana. Ni furaha tu hiyo. Ukiwapasua tungekuwa na chombo cha kupima mioyo kuangalia kiwango cha furaha. Mama mchungaji ukimwekea, yani furaha alionayo nyie hamjawahi kupata. Leo hii ni furaha kubwa. Pastor naye pia hivyo hivyo. Kwanza ukizingatia na Simba imeshinda, yani ndo kabisa. Akaja na yule mtafuta kiwanja na yeye mwana Simba vile vile. Yaani wametuamulia kweli. Leo ilitakiwa tunasalimiana hivi, mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Yaani imekaa mahala pake. Iko, wanasema Waswahili iko level. Kwa hiyo unajua hizi zote ni furaha, si ndio? Hapa hatujaja kununa jamani. Kama kuna mtu ananuna, anatuletea uchawi hapa. Mwambie jirani yako usilete uchawi. Mimi nina nyumba napangishaga. Tumekutana ushuhuda juzi wa ajabu. Nilikuwa nikipata shuhuda kule nyuma nyingi nyingi kidogo. Kwangu Na wapangaji pale. Sasa mama mmoja akaniambia, mchungaji, nimekaa nyumba nyingi. Yaani nilikuwa silalagi usiku. Kwenye nyumba zako nalala usingizi mzuri kweli. Kwa hiyo baba, sitatoka hapa. Lakini kwa nini? Ni maombi tunayoyafanyaga, ni kama maombi ambayo tunayafanya hapa leo. Tukifanya maombi hapa, yani hata wakisahau kulala, kufunga mlango, wataamka wako salama. Juzi sasa nikapata ushuhuda wa ajabu. Kuna binti moja alikuja kupanga kwetu hapa karibuni tu. Kumbe wana miaka 3 hawajapata mtoto, wamepita maeneo mengi. Si wa dhehebu letu, hawajaokoka. Lakini majuzi akawa ameleta mtoto nyumbani. Yaani alipofika tu kwangu mwezi wa kwanza, wa pili akawa mjamzito. Walipita kwingi. Sasa juzi ameniletea mtoto nimbarikie. Kama mchungaji, nyumba yako ina neema ya ajabu. Ina watoto hii nyumba. Nikamwambia lete na wamama wengine wasiozaa waje wakae hapa wazae. Huyu anajua. Juzi tu, ni wiki nafikiri ni wiki hii. Kumbe nyumba yangu inazalisha. Wababa wakiingia pale kwenye ile nyumba hata wakipata likizo mama anazaa tu. Hamna. Lakini kwa ajili ya nini? Ya maombi. Leo sisi tutashirikiana wote kuombea nyumba hii, kuombea viwanja hivi. Lakini sisi wahubiri wa Injili sasa nimefika nikaangalia mazingira haya. Nikawaza tuweke tawi hapa. Maana moja, tupande tawi hapa mzee. Naona kama ili eneo kwa kweli kanisa kama ni nzuri sana. Maana wananzengo tu waliokuja hapa ndio washirika wa kwanza wa tawi letu. Masanja, tukaweka tawi hapo sije kusali mzee, umetukosea. Masanja ni mzee wa kanisa kiongozi. Na mwenyekiti wa mama, wewe ndio mwenyekiti wa mashemasi mama. Aise, mimi nasikia la sijui wewe. Mimi najisikia tu vizuri. Lakini tuko mahali hapa kweli kwa ajili ya kuungana na familia hii. Hili jambo waliojenga wanajua. Si tumejenga jenga sana, ukiniambia nitoe hesabu ya nyumba hii, mimi nakupatia. Pastor, ukija utaka hesabu ya nyumba yako, njoo nitakwambia ni shilingi ngapi. Kama nitakosea ni milioni 3 au 4. Sababu na udalali nishafanya. Kwa naiweza hiyo. Kwa hiyo hesabu utaipata kwangu. Sasa hesabu kwa sababu mimi naijua. Hii nyumba ni Mungu amefanya. Kwa umri wao hawa na muonekano wao, hii nyumba haiwahusu. Ila ni kwa neema ya Mungu tu. Na wao pia wanajua hilo kwamba hii nyumba isingewahusu kirejareja, lakini imewahusu kwa sababu wako ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo amewawezesha kuwapatia nyumba hii. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri. Asio jambo dogo. Lakini tu niwapongeze, hata nyinyi hamjaona kama ni dogo hili jambo. Hili jambo ni kubwa mno Mungu amewafanyia. Ni la kiheshima, ni la kihistoria. Kwenye semina ninayoenda ile ya Christmas, pastor nitatoa ushuhuda wa nyumba aliyojenga Pastor Kuzenza kule Kahama. Yaani sisi hizi ndo za kupandisha imani wengine kule tunakokwenda. Hizi hizi. Umefanya vizuri kunialika. Hizi hizi ndo tunapandisha imani. Wasiojenga nyumba hizi tukiziweka vizuri kwenye ramani nzuri, tukasema na habari ya imani, nyumba inajengwa haraka kama uyoga. Kwa hiyo hizi kwetu sisi tunaita ni dili. Hili sisi ni dili kwetu. Kwa hiyo pastor, kweli kabisa Mungu amekuheshimu katikati ya mji wa Kahama. Mama, Mungu amewaheshimu katikati ya mji wa Kahama. Si jambo dogo hili. Kwa hiyo ni heshima kubwa toka kwa Mungu. Sasa Wapentekoste usipowasomea neno, wanaanza kusema hivi anataka kwenda kwenye ministry. Nisome na neno. Nitasoma Zaburi 75 mstari wa kwanza. Nafikiri nisome mmoja. E Mungu, twakushukuru. Twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu. Mimi nafikiri wote tunamshukuru Mungu hapa, si ndio? Kwa ajili ya mchungaji wetu. Na mimi ni mchungaji wangu, amenikuta nikiwa shemasi kanisani. Neema tu moja niliyoipata kipindi kile, nilipewa namba yake ya simu siku anakuja mara ya kwanza nimpokee mimi. Kwa hiyo nilimpokea mimi. Na nilipompokea nikapokea uchungaji kiongozi. Si ndio? Na wewe tukikuteua kupokea mgeni, mpokee kwa nidhamu bwana. Sio kama daladala fulani hivi. Pokea kwa nidhamu, utapokea baraka za Bwana hapo. Ndio. Mimi hii pata naishuhudia kule ambako naendaga.
Sehemu hii nitakwenda Nzega ambapo ulienda wewe. Naenda kuambia pia na hii. Nawaambia pia na hii. Nafikiri nisinge kupokea, nisingekuwa mchungaji kiongozi. Kwa sababu tunaona tu nilivyo mpaka sasa hivi. Kama sifanani sana, lakini ni mchungaji kiongozi. Alafu sio wa rejareja, ni wa bei ya jumla na rejareja zote kwa mkupuo. Kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo tunapobeba majukumu vizuri inakaa vizuri tu, sawa eh? Na mimi nilifungua baraka zangu siku moja. Mimi maisha yalikuwa ni magumu, pastor anajua. Yalikuwa magumu sana, lakini kilichonisaidia kimoja kusikiliza Mungu anasema nini. Siku moja nilimwangalia mchungaji huyu hapa. Huyu alikuja na baskeli. Ile baskeli alichukua na Tryphon, nani alichukua? Tryphon bado nayo. Try yuko wapi? Asiwa anatoroka, ni mfano hapa kwenye hii nani yetu. Hao ambao ni mfano asiwa anaondoka. Sasa ile baskeli bwana ilikuwa ni fupi. Au pasta si unajua na kaurefu. Au pia akaanza mkwala wa kuvaa miwani. Sasa akivaa miwani na ile baskeli anakuwa yuko hivi na miwani, yani haviendani kabisa. Yani ni bei ya rejareja na jumla ziko pale zote. Siku moja Mungu akasema na mimi, yani kasikia mbaya mbaya sana. Niliita watu 21, nafikiri mzee Morris alikuwepo. Nani mwingine nilimuita siku ya pikipiki? Anyosha mkono. Mama Masuzia huyo hapo, huyo wote hawa. Nikawaambia jamani, mchungaji wetu kwa sasa level yake sio ya baskeli. Nafikiri hao wanakumbuka, ni shahidi kwangu. Na naitisha lile karandinga, sina mchango. Mimi sikuwa na mchango, niliahidi 100,000, sikuwa nayo. Lakini kwa neema ya Mungu Morris akasema hivi, mchungaji changisha, inayopelea utaijia kwangu. Nikasema alhamdulillah. Nilisave. Najua maono saa zingine hayaanzi ukiwa na fedha bwana. Maono yanaanza bila fedha. Yakiingia wewe kukuruka nayo, Mungu wa mbingu anajua yeye. Tusimamie maono yetu. Kwa mimi nikalianzisha lile niliowaitisha, walichanga 1,100,000 na 1,520,000 na pikipiki na 1,500,000. Kwa hiyo tukanunua pikipiki ikabaki na 20,000, na Morris naye pia akatoa 500,000, nikampa mzee Ema. Mzee Ema upo eh? Nyie mfano mwe mnabaki mseme mnatoa, mnatoka. Nikampa mzee Ema nikamwambia hii pesa baki nayo mpaka niseme itumika wapi. Mzee unakumbuka? Eh. Tukanunua ile nini? Ile pikipiki. Kununua ile pikipiki, Mungu ndipo aliponifungulia mlango. Akaanza kuniwazia mema. Nilikuwaga mwembamba kama nini, akaniwazia na kitambi. Ili niwalindie heshima wa Pentekoste. Sababu mchungaji kiongozi angalau basi aonekane hapo kama yupo. Maana kipindi kile ilikuwa ukiangalia hivi ni yupo au hayupo? Kumbe nipo. Kwa hiyo tujifunzeni tu kufanya vizuri. Hiki kwa nini nimetoa ushuhuda huu wote? Kila ambacho umeshiriki katika ujenzi wa nyumba hii usipata hata kimoja cha kujutia.
Amen.
Ndio nilikuwa nataka hiyo.
Amen.
Nimekupitisha kote kule. Lengo langu ni lipi? Ni kwamba kila ambacho umekifanya kwenye kazi hii, inawezekana kuna jambo moja au jingine lilikukwaza katika kazi. Ni wakati sasa wa kuweka pembeni, kujua nimefanya jambo hili kwa ajili ya Bwana aliyeziumba mbingu na dunia, na si kwa ajili ya mchungaji peke yake. Mungu huyo atakulipa kila ambacho umekifanya.
Amen.
Kila mmoja asijute. Kila safari na changamoto zake, ndugu zangu. Mwingine alichelewa kusukuma jiwe akaambiwa vibaya akajikwaa. Ni wakati wa kuachilia, ni wakati wa kuona kwamba tumefanya jambo la heshima katika ufalme wa Mungu.
Amen.